Okay. It's Makaki TV, the home of end update, na leo siku nyingine tunaendelea na hii fursa ya GOGORO Investment. Nishaelezea jinsi inavyozidi kufanya kazi na mengi sana nimeelezea kwenye video zilizopita mbili hizo. So before hujaenda kujiunga, lazima zisikiza video mbili za part 1 part 2 ya GOGORO Investment ambazo nishazipost kwenye hii channel ya Makaki TV. Kwa zipitie hizo part 1 part 2, then kuja kwenye hii part 3 ambayo nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kutoa pesa. So before everything, kabla ya mambo yote hayajaenda mbali, usaidie kuweza kusubscribe kwenye hii channel kama ulikuwa hujasubscribe. Nadhani tumeelewana. Pia weka kikengele keusi kabisa ili kupata information notification kila wakati ninapoenda kuposti video kwenye hii channel. So kwa siku leo nataka tujifunze jinsi ya kuweza kutoa pesa. Okay. Kuna kama 38,757 hapo kwenye account. Nataka tutest kwamba hii ngoma vipi ina pesa inatoka au haitoki. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa acha tuingie tuone jinsi ya kuweza kutoa. Jinsi ya kuweza kutoa, utaingia hapo kwenye withdraw hapa. Nadhani tumeelewana hapo. Utaingia hapo kwenye withdraw, utagusa hapo. Baada hapo utaandika kiasi unataka kuweza kutoa. Lakini kama ulikuwa bado hujafanya verification ya account yako, kwa sababu hapa lazima uandike namba yako ya simu, lazima uandike pia na jina lako la usajili wa namba yako, na lazima ifanye hizo verifications. Utaandika ile account number, account name utaandika hilo jina linasomekaje kwenye, yani jina la usajili wa namba yako linasomekaje, lakini pia kwenye account number utaandika namba yako ya simu. Sasa tumeelewana hapo. Baada hapo utahifadhi. Ukishahifadhi ndio utakuwa unaweza kuweza kutoa pesa. Okay, sasa hapo tunaweza kutoa pesa. Sasa kuna 38,000. Na muda wa kutoa ni kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Wacha tutoe 38,757. Kwa kitu cha kuzingatia kama pesa isikae kwenye account. Nadhani tumeelewana. Pesa isikae kwenye account. Kwa pesa ikiingia tu zaidi ya 4,000 huwa unatoa. Nadhani tumeelewana pia kwa usalama zaidi. Baada hapo wacha tuke withdraw cash, binya withdraw cash hapo kwa sababu ushaweka kiasi. Nasema uondoaji unahitaji kukatwa 12% wa kodi ya ondoaji. Ondoaji halisi ni 34. Kamilisha operation hii. Kwa wanakata 12% kwenye issue ya withdraw. Kwa hiyo nitapokea shilingi 34,106. Kabinya ndio. Nasema request okay. Kwa hapo request ishatumwa tayari. Sasa tumeelewana hapo. So 4:14 wakati nafanya hii withdraw. So wacha tuone itachukua muda gani. Okay, kwa hivyo namna ya kuweza kutoa pesa. Ukiangalia kwenye account balance ishatoka hapo. Sasa tumeelewana. Kuna wale ambao walikuwa hawajaelewa vizuri hii ngoma inafanya vipi. Okay, hii ni fursa ya uwekezaji ambayo inakupatia 10% ya mtaji wako kila siku. Mfano ukianza na kuna package ya kwanza 25,000 mpaka package ya 9 ambayo ni milioni 5. Ambapo ukianza package ya 9 ambayo ni milioni 5 utakuwa unapokea shilingi 83,000, shilingi 833,000 kila siku. 833,000 kila siku kwa siku ngapi? Siku 240. Ndio package ya 9. Package ya 8 milioni 3 mtaji. Unakuwa unapokea 428,571 kila siku kwa siku 270. Okay. Kwa hiyo imekaa mfumo kama hapo. Kuna package zipo 9. Package ya 25,000, package ya 60,000, package ya 120,000, package ya 300,000, package ya 500,000, package ya milioni 1, milioni 2, milioni 3 na milioni 5. Kwa hiyo the more unazidi kuweka mtaji mkubwa na faida inakuwa kubwa kwa siku. Lakini plan ya hizi plan zote ni siku 240. Sasa tumeelewana. Kwa hiyo ndo summer presentation, jinsi hao jamaa wanaozidi kufanya, wanafanya kazi vipi na wanatengeneza pesa vipi kupitia hii GOGORO Investment. Sasa tumeelewana hapo. Kuna vitu vingine, kwa mfano unaweza kutengeneza pesa kupitia team levels. Ukialika rafiki unakuwa unapata bonus. Kwa mfano kwa level ya kwanza unapata 17%, yule ambaye umemwalika aenda kuwekeza kiasi unakuwa unapata 17% kile ambacho amewekeza. Kwa jinsi ya kuweza kupata link utakopi hapa hii juu hapa. Utakuja hapa kwenye team utakuja utakopi hapa, then utachukua hiyo link hapo ushaicopy, utaenda kutumia wewe mtu anataka kuweza kujiunga kwenye platform. Nadhani tumeelewana pia hapo. Okay. Yep. Kama una maelekezo kama hapo, weka pesa kwenye akaunti yako, uangalie uwekezaji wako ukipata faida hadi 10% ya faida kila siku.
Kutoa faida ya uwekezaji kila saa. Kiwango cha chini cha kutoa, kiwango chini cha kuwekeza ni shilingi 25,000, lakini kiwango cha chini cha kutoa pesa ni shilingi 4,000. Kwa hiyo unaweza kuwa unatoa pesa kila ifika 4,000, lakini kwa siku unatoa mara moja tu. Kwa kama unatoa toa mara moja. Subiri, toa mara moja. Ukitoa mara moja basi kwa siku husika lazima tena usubiri mpaka kesho uweze kutoa pesa tena. All the best, all the best. Bado message haijafika hapa. Okay, nishazungumzia jinsi ya kuweza jinsi ya kujiunga kwenye group. Utaingia hapa kwenye help hapa. Baada hapo utabinya hii neno enter. Binya hii neno enter hii. Itakuleta kwenye group. Acha tuone baadhi ya information. Yeah. Kwa hiyo ndio group la GOGORO Investment. Habari za kuna taarifa ambayo inaonekana hapo kutoka cha kawaida cha 8 cha 9 inapatikana kwa mnunuzi. Okay, washazindua hii package ya 8 na 9, kwa ndio taarifa ambayo wametuma sasa hivi. So mara ya kwanza ilikuwa bado hajaizindua. Kwa package ya milioni 3 na milioni 5 washazindua tayari. Kwa package ya milioni 3 unakuwa unapokea 428,571 kila siku. Package ya milioni 5 kwa unapokea 833,333 kila siku kwa siku 240. Kwa washazindua tayari. Lakini kitu cha kuzingatia ni kile kile, kama unawekeza wekeza kiasi ambacho hakitoku affect hata kama watapotea muda wowote ule. Usiweke kiasi ambacho kitakuwa affect kwa namna yote. Kwa wale wazee ambao wanatamani kuweza kuweka pesa ambao wamekopa sehemu au wanataka kuweka hela ya kikoba, hela ya kodi, hela ya ada, sikushauri kabisa kuweza kufanya investment kwa namna hiyo. Weka kiasi ambacho hakitoku affect kwa namna yote hata kama watapotea muda wowote. Sasa tumeelewana hapo. Okay. Sababu huu ni uwekezaji, uwekezaji yote unakuwa na matokeo mawili, kupata faida au kupata hasara. Lakini all the best huwa tunategemea faida kwa namna yote, lazima tutegemee faida. Lakini haya ni matokeo ya investment yoyote. Kwa acha tusubiri uone muamala utafika saa ngapi hapo. Okay, naona kuna message imeingia hapa. Sasa hizi ni saa 4 na dakika 25. Nadhani ni ya kwao. Okay, hii hapa na imethibitishwa umepokea shilingi 34 kutoka hii namba hiyo. Ngoja tuifungue vizuri kabisa. Hii hapa. Imethibitishwa umepokea 34,000 kutoka hii hapo Modesta 68 hapa. Salio ya M-Pesa ni shilingi 34,000. Hapa nilikuwa nasongesha wazee wangu wamekata pesa yao. Aya. Imethibitishwa shilingi 1500 imetolewa kwenye akaunti ya M-Pesa. Songesha pia 588 imetolewa kwenye akaunti ya songesha kwa salio ni 31,930. Kwa by the way mpaka saizi ukitoa pesa, pesa inatoka bila shida yoyote. Bila shida yoyote. Kwa kama najiunga jiunge, lakini jua kabisa mpaka wakati huu uhakika pesa inatoka bila shida yoyote. Kama naweka milioni 3, jua kabisa kila siku milioni laki nne na arobaini na ngapi kila siku inatoka. Au unaweka milioni 5 kila siku, hiyo laki nane na shilingi ngapi hiyo inakuwa inatoka kila siku, yani uhakika kabisa. Ndio tumeshathibitisha hapo. So all the best, nisaidie kuweza kusubscribe hapo kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo naenda kuupload kwenye account.